Bwana asifiwe. Basi naomba tuendelee na somo lile ambalo tulilianza nafikiri kama wiki mbili zilizopita, inaitwa wito wa madhabahu. Wito wa madhabahu, lakini nafikiri nitaanzia katikati. Nataka nianze na kuna baadhi ya maswali ambayo yamekuja katika ulimwengu wa roho na mwili. Nikisema katika ulimwengu wa roho na mwili, maana yake kuna maswali ambayo katika mwili yamekuja kabisa, na mengine ukiangalia yanakuja. Bwana asifiwe. Wale ambao tulikuwepo wiki iliyopita, nilifundisha kuhusu habari ya namba, kwamba mwanadamu katika ulimwengu wa roho anatambulika kwa namba. Ndio maana pia ukisoma kwenye Biblia ule Ufunuo wa Yohana anasema kuna wazee 24. Kwa nini asaje mmoja mmoja? Mzee huyu labda anaitwa Gideon, au mzee huyu labda anaitwa Francis au whatever, lakini anasema kuna wazee 24. Lakini pia hata katika ile Ufunuo wa Yohana anasema kuna watakatifu 144,000. Anataja namba. Sasa kuna maswali ambayo yamekuja ambako nafikiri nitajibu kidogo kidogo. Nafikiri wiki hii nitajibu mawili, alafu wiki ijayo hivyo hivyo, mengine ni ya kule kwenye mtandao. Kwa hiyo nimeona niajibie hapa ili pia tujenge uelewa wote. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ambaye yeye aliuliza akasema kwamba kwa nini namba? Yaani kwa nini makanisa huwa yanatoa namba? Bwana asifiwe sana. Kwa nini taifa huwa linatoa namba? Unapewa namba ile ya NIDA. Kwa nini kuna sensa ile ya nini ya watu na makazi yao, watu wanahesabiwa? Kwa nini hata kwenye Mathayo kwamba Yesu ilibidi warudi kule kwao Galilaya wakahesabiwe? Ameuliza hivyo. Na kuna mwingine naye akaniambia kwamba kuna namba 666. Watu wengi wanajua kwamba ile ni namba ya mnyama, ni kweli, lakini akaniambia hivi kwamba ile 666 yote ile ni namba ya shetani. Kwa nini wewe umetenganisha sita ya kwanza, ya pili, alafu kasema 62, ya kwanza ni ya pili ni ya Yesu? Kwa nini namba? Nikasema tunapozungumza kuhusu habari ya ulimwengu wa roho, roho kwanza maana yake ni nguvu, ni aina ya nguvu, nguvu inayotokana na Mungu au miungu, ndiyo imepewa jina ikaitwa roho. Kwa hiyo roho sio mtu, roho sio kitu, roho ni aina ya nguvu. Haleluya. Kwa mfano kuna aina ya nguvu inaitwa, kuna aina ya nguvu ya nishati ikapewa jina ikaitwa umeme, electricity, huu umeme huu. Kwa hiyo ni nguvu ambayo imepewa jina, nguvu ya nishati ikapewa jina ikaitwa umeme. Lakini pia huu umeme na wenyewe pia katika migawanyiko yake pia kuna majina mengine. Kuna umeme unaitwa hydroelectric power, ni umeme unatokea kwenye nini? Kwenye maji. Kuna umeme unaitwa wind power, umeme ambao unatokana na nini? Na upepo. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia neno roho, lile ni jina ambalo linamaanisha nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikija duniani inakuwa roho. Sasa hii nguvu ikimwingia mtu sasa ndio inakuwa nini? Nafsi. Haleluya. Ndio maana malaika wa Mungu wale wote wale, zile ni nafsi, zile zinaitwa roho. Haleluya. Zinapomwingia mtu ndio zinakuwa nafsi. Ndio maana pia mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Mimi hapa nilipo, mimi ni nafsi, huu ni mwili tu. Haleluya. Ndio maana hata wachawi huwaga wanaweza wakachukua majini au mapepo, ni nafsi zile za kuzimu zinaingizwa kwa mnyama, alafu yule mnyama anakuja pale kwako, labda anapiga kelele. Akipiga zile kelele, zile nafsi ambazo ziko ndani ya huyu mnyama zinatoka, zinaja katika hilo eneo. Kwa mnajikuta kwenye hilo eneo magonjwa yanashambulia, matatizo, shida. Kumbe kuna nafsi ambazo zimekuja kupitia mnyama zikaachiliwa kwenye eneo, zikawa spirit. Zikimwingia mtu zinafanya kama jinsi zilivyoagizwa. Haleluya. Kwa hiyo tukiongea kuhusu habari ya ulimwengu wa roho, tunazungumzia nguvu. Sasa hizi nguvu kwenye ulimwengu wa roho zinafahamika kwa namba. Sasa ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo 1 mpaka 31, Mungu anaanza kuhesabu namba zile. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu huku duniani Mungu amewaleta ili walete nuru. Haleluya. Kuna watu huku duniani Mungu amewaleta labda katika familia ya Wachaga ili huyu mtu apeleke nuru kule kwa Wachaga. Mwingine amezaliwa kule kwa Wazigua, anatakiwa apeleke nuru kule kwa nani? Kwa Wazigua. Mwingine labda akaolewa au akaoa, Mchaga akamuoa Mpare, Mpare akaolewa na Mchaga. Kwa nini Mungu ameruhusu hawa watu wawili waoane makabila tofauti? Maana yake hawa wakiungana kuna nguvu pale inatokea, na ile nguvu ni msaada kwenye familia zao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu wa roho, ili kuwe na nguvu lazima kuwe kuna nini? Kuwe kuna hesabu ya namba. Haleluya. Asema hivi, walipo wawili watatu katikati yao mimi Yesu nipo. Kwa Yesu mwenyewe pia ili ashuke mahali anataka kuwa na watu wangapi? Yaani wanne. Kwamba walipo wawili watatu Yesu anashuka. Yesu anashukaje? Kwa kupitia mtumishi ambaye anakuwa yuko mahali hapo. Kwa hiyo wako watu wangapi? Wanne. Ndio pale kwamba uongozi wowote au nguvu yoyote inakaa kwenye uongozi. Uongozi unaanzia watu wangapi? Unaanzia watu wanne mpaka watu wawili. Yaani tumekaa watu watatu, 1, 2, 3. Yule wa nne anakuwa ni kiongozi au anakuwa ni mkuu. Kwenye familia baba hawi kiongozi, baba anakuwa ni mkuu, mama anakuwa ni kiongozi. Unaelewa? Yaani kwenye familia baba anakuwa ni msingi, hii foundation anakuwa msingi. Mama anakaa pale juu, kiongozi. Kwa hiyo sasa ukija katika kutengeneza nguvu, lazima utengeneze idadi. Haleluya. Okay. Hebu nirahisishe hivi. Yaani kuna vitu wewe mwenyewe huwezi kuvifanya. Sawa sawa, eh? Wewe unaweza labda kufanya biashara. Sawa, eh? Yaani kufanya ile trading, kufanya biashara. Lakini kuna mtu mwingine yeye ni mzalishaji. Yeye anazalisha bidhaa alafu anakuletea, unafanya business, biashara. Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara lazima uangalie zile namba, nani anaweza kuproduce, kuzalisha. Unatengeneza ile ndio ile walipo wawili watatu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia kuna issue ya ndoa, jambo la ndoa. Kwa nini Mungu asiweke mtu mmoja akaishi mwenyewe tu, akamletea mtu mwingine akaitwa msaidizi? Kwa nini? Lengo ni kutengeneza nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mataifa yote duniani yanajua hichi kitu. Makanisa ambayo yanajua kutembea katika ulimwengu wa roho, mtaona kabisa lazima utapewa nini? Bahasha namba, unapewa namba. Ile namba ndiyo ambayo itaachilia nguvu kwako. Nafikiri Jumapili iliyopita nilifundisha kwamba kujua namba yako, nenda kasome tu ile Mwanzo 1 mpaka ile 26 pale, utajua uko wapi. Yaani soma ile pale, alafu jiangalie wewe maisha yako yakoje, alafu yaingize pale, utajua mimi namba 3 au namba 4 au 6. Alafu ukishajua, ukiingia kwenye maisha sasa, ishi kulingana na ile namba yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili ni ile namba ile ya mnyama 666. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba unisomee ile Ufunuo Yohana alafu tuingie kwenye somo. Ufunuo Yohana 13 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kisha nikaona mnyama
Kisha nikaona mnyama ndio
akitoka katika bahari
akitoka katika bahari. Mnyama wa kwanza ametokea baharini.
mwenye pembe 10
Mwenye pembe 10 na vichwa 7.
na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Na juu ya ndio.
na juu ya vichwa vyake ana jina la makufuru.
Haya, ruka tena hapo, teremka chini, nenda mstari wa 11. Kwa hiyo hapa kuna mnyama wa kwanza ametokea baharini. Twende mwingine wa pili.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Wa pili. Kwa hiyo wa pili ametokea katika nchi. Kidogo hapo.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Sawa, hapo hapo kidogo kwanza. Sawa. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna wanyama wawili, mmoja katika maji. Niliwaambia roho anakaa wapi? Katika maji. Kwa hiyo kuna mnyama ambaye analetwa na ulimwengu wa roho.
Nikamwambia tafsiri ya mnyama ni utawala unaletwa na ulimwengu wa roho. Wa pili ni katika ardhi, utawala mwingine katika ulimwengu wa mwili. Shuka pale chini kabisa pale kwenye mstari wa 16. Hiyo hiyo 16.
Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
Ndio. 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 Kwa hiyo huyu mnyama wa kwanza amekuja kupigana vita. Sawa? Amekuja kupigana vita na akawashinda watakatifu pale ukishuka pale, na hii kweli imetokea. Yesu alimuua wakina Petro, Bartolomayo, watu waliuawa kweli kipindi kile cha mwanzo kule. Alafu wa pili akaja kupiga chapa, endelea, yani kutia watu alama, endelea.
au katika vipaji vya nyuso zao.
Ehe, ndio. Soma haraka haraka.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa hiyo, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Endelea, malizia 18.
Hapa ndipo penye hekima.
Ndio.
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 600.
Aihesabu. Ndio. 66. Ni hesabu ya mnyama ambayo ni jina. Malizia 14 hapo, mstari wa kwanza. Sura ya 14. Sogea mbele, sura ya 14. Ufunuo 14. Soma alipata mstari wa kwanza. Soma alipata.
Kisha nikaona, na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Ndio. Ndio. Mwanakondoo ambaye ni Yesu, ndio.
na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. Hapo hapo. Umeona eh? Kwa hiyo yule huyo hawa wawili na wenye kazi yao ni moja, wanaweka majina kwenye mkono au kwenye paji. Na huyu ambaye ni mwanakondoo naye pia anafanya hivyo hivyo. Ukienda kwenye Wagalatia 6:17 anasema mtu asinitaabishe, mwilini mwangu nimebeba chapa za nani? Za Yesu. Hebu soma malizia hapo. Galatia, soma malizia alafu 6:17. Tuharakishe kwa sababu hili sio somo. Ndio, Galatia 6:17. Wagalatia 6:17. Tusome kwa haraka.
Tangu sasa mtu asinitaabishe,
Tangu sasa mtu asinitaabishe
kwa maana ninafua mwili mwangu chapa zake Yesu.
mwilini mwangu, ndio. Bwana asifiwe sana. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe Paulo anasema hivi, mtu asinitaabishe kwa sababu mwilini mwangu na chapa za nani? Za Yesu. Ndio maana leo hii mnaona tunaomba kwa jina la nani? La Yesu. Sisi ni watu wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi ni aina za utawala. Utawala wa shetani wa kwanza, utawala wa shetani, utawala wa Mungu unakuja ambao ni wa Yesu, ambao ndio leo tunauishi. Alafu tutaingia utawala wa tatu ambao ni wa Mungu. Nikamwambia hivi, tukiingia utawala huo kutakuwa mambo ya udini haya yataisha kabisa haya. Sijui Ukristo, Uislamu, mambo yote haya kabisa yataisha. Tutaingia kwenye utawala ambao unaitwa ministerial domain, utawala wa kihuduma. Yaani watu watakuwa Mungu ndio anawahudumia. Haleluya. Kwa nini nimeongea hivi? Maisha yako wewe, mafanikio yako wewe yanategemea utawala ulioko. Hata upambane vipi, kama una utawala mbovu hufanikiwi. Hata kama uwe una akili kiasi gani pale nyumbani kwako, mkiwa na utawala mbovu wa huyu mnyama amtoboe, hafanikiwi. Watu wengi huwa wanadanganywa, sijui fanya kazi kwa bidii, kwa mtafutaji, sawa, lakini unatafutia wapi? Okay, nchi yetu hii, yani hata upambaneje, kama utawala wa nchi umekaa vibaya hufanikiwi. Sasa inashuka, inaanzia juu mpaka chini. Hata pia kwenye makanisa yetu haya, kama kuna utawala mbovu ndani ya kanisa, watu ndani ya kanisa hawafanikiwi. Sehemu ya kurekebisha kwenye utawala, Yesu anawaambia tu hivi, utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu. Sawa? Ufalme ni aina ya utawala. Kwa hiyo katika familia ukijenga huo utawala wa Mungu, Ndio mafanikio yanaanzia hapo. Ukweli kabisa, utakuja hapa nitakuombea vizuri na utapona, lakini kama kule nyumbani kuna utawala mbovu, ule uponyaji utaishia mlangoni hapo. Utakaa nao siku ya kwanza, ya pili, mwezi mmoja umepotea. Nini kinaondoa? Pale nyumbani kwako kuna utawala mbovu. Yaani maana yake ni hivi, kuna utumishi mbaya, unatumika vibaya. Kwa hiyo ukitumika vizuri kanisani, pale nyumbani, pale mtaani, utaona ukifanikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata kwenye Biblia hizi tawala ndio zimepewa jina. Utawala wa kwanza ni sita ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hiyo sita iko wapi? Kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuache huko. Ukiachukua sasa hayo yote hayo ambaye ndio utawala wa Mungu na wa Shetani. Utawala wa Shetani kuja hapa duniani unaingilia wapi? Kwenye eneo. Sawa sawa. Utawala wa Mungu kuja duniani unaingia kwenye eneo. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 21, Mathayo 21:43.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Kwa sababu hiyo nawaambia. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia hawa wana wa Israeli ambao ndio walikuwa kwenye ile sita ya kwanza, wanawaua watu, wanaua watumishi, wanaharibu nguvu ya Mungu. Yesu anawaambia hivi, ufalme huu wa Mungu utaondolewa kwenu, utaenda kwa mataifa. Huu ufalme wa Mungu ulikuwa wapi? Kwenye eneo. Eneo gani? La kule kule Israeli ulikuwa kule. Lakini wale ule utawala wa Mungu wakauondoa kwa kuua manabii, kwa kufanya maasi. Utawala ule ukaondoka, ndio ukaja kwako wewe. Ndio maana mimi mara nyingi huwa napiga sana vita watu kwenda Israeli. Sababu Yesu ameshasema hivi, utawala ule kule umeshaondolewa, uko huku kwetu. Sasa utawala wa Mungu unakaa kwenye eneo. Eneo gani? Ndio pale kwenye madhabahu sasa. Sasa katika madhabahu ndio kunakuja kitu kinaitwa wito wa madhabahu. Watu wanaanza kuitwa kwenye eneo la kufanikiwa, kwenye eneo la kupiga hatua. Kwa unapokuja madhabahuni, kaa ukijua kabisa umekuja kupiga hatua. Unapigaje hatua katika madhabahu? Lazima ndani yako kuwe kuna wito. Nani anakuita madhabahuni? Ni Mungu ndio naye anayekuita. Bwana asifiwe sana. Okay. Ngoja niongee kimwili. Mafanikio ya mwanadamu inategemea eneo. Yaani ukitaka kufanikiwa katika maeneo yote, katika mwili, katika nafsi, katika roho, eneo uko wapi? Hii kila siku huwaga naiongea. Mafanikio ya aina yoyote, ya kiroho, ya kimwili, ya kifamilia, ya watoto, ya kielimu, Mungu anaweka katika eneo. Kwa hiyo ni wewe unatakiwa utafute eneo ambalo ndani yake kuna mafanikio. Wakati mwingine panaweza pasiwe eneo kama ardhi, labda pakawa ni eneo labda ambalo linahusiana na ulimwengu wa roho ambalo halisikiki. Ni eneo gani ambalo upo? Kwa maana ukiona haupigi hatua, cha kwanza tazama upo katika eneo gani. Ukiona unapiga hatua, pia angalia upo kwenye eneo gani, alafu uliboreshe hilo eneo. Kuna mahali fulani hivi niliongea nikiwa kule Kilimanjaro, watumishi fulani walikuwa wanajenga kanisa. Nikamwambia hili kanisa katika eneo hili hapa hapaendi, kwa sababu sio eneo ambalo Mungu ameteua kanisa pale likae. Lile eneo katika ulimwengu wa roho miliki yake haiko na Mungu. Mungu hajasema kwamba eneo hili kanisa liwekwe. Njoo katika maisha yetu ya kawaida hapa, hata katika maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo ya uchumi, hata pia katika mahospitali haya unapoumwa, kuna baadhi ya hospitali hautakiwi kwenda kwa sababu ya eneo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna aina fulani hapa Arusha ya hospitali ziko mbili. Mimi wewe ukinifuata, ukiniomba ushauri, hata kama unaumwa nitakwambia hapa usiende na hii usiende. Kwa sababu gani? Lile eneo kuna vitu vimefanywa. Wamekuja pale wameweka vitu vyao. Wewe ukiingia pale tena kama ni mama mjamzito, una hati hati, aidha mama aondoke au mama akibaki mtoto aende. Iko hapa Arusha. Lakini watu hawajui.
Nani wa kujua hayo mambo? Ndio sisi watumishi wa Mungu, haya maneno tukiangalia tunajua fika huyu akiumwa hapa asiende, akienda hapa anaongeza matatizo. Shida iko wapi? Lile eneo lina wakina nani? Lina watu ambao sio wa Mungu, watu ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo wanafanya mambo ambayo sio ya Mungu. Ukienda pale umeenda. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anapokuita katika eneo lako, kabla hujaenda lazima uthibitishe. Bwana asifiwe sana. Sasa wito maana yake ni nini? Au Mungu anakuhitaji? Wito maana yake ni kuhitajika tu. Wito maana yake ni kuitwa na kuita hivi, njoo. Kwa hiyo Mungu huwa anaita watu wake. Kuna wakati labda hali yako ya uchumi haijakaa sawa sawa. Kurekebisha hali ya uchumi haurekebishi kwa kuanza kutafuta pesa ziko wapi, nifanye nini? Hapana. Hali yako ya uchumi Mungu huwa anaweka katika wito. Ndio maana ukitaka kufanikiwa, cha kwanza tafuta wito, calling, tafuta wito. Hapa duniani umeitiwa nini? Unaishi kwa mrombo, sawa. Unaujua wito wako wa kuishi kwa mrombo? Unaishi Tanzania, unajua wito wako hapa Tanzania? Leo hii umeingia kwenye madhabahu ya huduma ya Kristo, unaujua wito wako katika madhabahu hii? Yaani mafanikio yako yapo kwenye wito. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna watu huku duniani Mungu amewaita kuja kutuburudisha, labda katika upande wa mpira. Mtu akajua wito wangu mimi ni wa mpira, akaacha vyote akacheza mpira. Huyo ndio namkuta yeye ndio bilionea duniani. Kwa nini? Amejua wito wake. Mimi wito wangu sio wa kwenda kupika, wito wangu mimi sio wa ujenzi, nikampira tukale, nikachezeke kampira kale, niingize fedha, maisha yaendelee. Kwa hiyo ni kujua wito. Sasa watu wengi wanakosea wapi? Wanasumbukia mambo ambayo Mungu hajawaitia. Kuna mtu kaitwa, huyu mtu labda kaitwa labda kwenye upishi, unamkuta yupo kwenye ujenzi. Mwingine ameitiwa kwenye ujenzi, unamkuta anaimba, ni mwimbaji. Mwingine hajaitiwa kwenye ujenzi wala uimbaji, unamkuta labda anafanya video kama huyu ndugu hapa. Sasa ukikaa mahali ambako hakuna wito wako, nakwambia hivi utasafa, utateseka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia tunatoa hizi namba. Hizi namba baadaye nitakufundisha kwamba wito wako uko eneo gani. Bwana asifiwe sana. Okay, sisi wengine tunaongea hapa haya mambo, yani nayaelewa nayajua. Ndio maana nikwambia hivi, tafuta wito. Najua kwamba sehemu ambayo itakufanya upige hatua kwenye wito, ule wito ndio takwambia ule nini, unywe nini, uishi vipi, ukaeje. Wito, call wito. Kaa nje ya wito uone. Kaa nje ya wito uone. Utaona vitu haviendi. Ukishika hiki hakiendi. Tatizo hiyo vitu sio kama haviendi, vinaenda kwa wengine. Kwako wewe ndio haviendi. Kuna siku nikaa namwambia mama, nikamwambia hivi, kuna siku akaniambia, unajua sasa hivi hali ni ngumu, hela hamna. Nikamwambia hivi, wewe ndio huna hela. Yaani niseme hivi, wewe useme hatuna hela. Wewe ndio huna. Kuna wenzako wanazo. Si ndio? Yaani shida yako sio shida ya mwenzako. Inawezekana eneo ambalo wewe kwako ni shida, kwa mwenzako sio shida. Kwa nini huyu kwake sio shida? Kwa sababu huyu amejua mimi nimeitiwa kwenye hili, kwa hiyo hateseki. Huyu ambaye amekaa kwenye kitu ambacho sio cha kwake atateseka, hata ajitahidi kiasi gani hapaendi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay. Mfano ushuhuda wangu mimi nafikiri kitu ambacho nimekigundua miaka ya nyuma, mimi sikuitwa kuajiriwa. Kwa hiyo ukiniweka kwenye ajira tutagombana sana, sio kidogo sana. Yaani kuna wengine kwenye ajira hawana tatizo. Hawana tatizo, yani wanaishi vizuri kabisa, yani hamna tatizo. Mwingine akikaa hapo mpaka kampuni inaweza ikapasuka kwa mtu huyu mmoja. Kwa nini? Huyu mtu sio wito wake. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa nani? Yona.
Yona ameitwa aende eneo la Ninawi. Yeye anakwenda eneo la Tarshishi. Meli nzima imepata shida. Watu wanateseka, meli inayumba, inazama, mizigo yao, magoldi yale yote wakatupa baharini kule yote. Kwa mtu huyu mmoja amekaa kwenye eneo ambalo sio la kwake. Bwana asifiwe sana. Wewe umeitwa wapi? Yaani leo toke hivyo. Yaani wewe umeitiwa nini? Umeitwa wapi? Umeitwa kufanya biashara? Umeitwa kuajiriwa? Kama ni kuajiriwa, uwe mwajiriwa wa aina gani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine ameitwa kujiajiri, sawa, kwa level ipi? Bwana asifiwe. Yaani ujue wito. Nawaambia mpaka watu hata pia katika ndoa, kuona kuolewa pia ni wito. Sio kila mtu anaweza kukaa kwenye ndoa. Yaani mpaka wito uje. Ukiolewa au ukaoa, kwa sababu tumeona ndugu zangu wote wameshaoa, mimi nimeoa juzi hapa, wadogo zangu haleluya, wadogo zako wameshaoa, wewe bado tu umekaa tu na ndevu na kutoka tu na mvi zinaanza wenzako tayari wanaenda. Lakini wito unasema, wito unasemaje? Sasa wito unakujaje? Wito unaletwa na wakati. Yaani Mungu akikuita wewe anakuitia kwenye wakati. Yaani hapa duniani Mungu anakuletea wakati. Ule wakati ndio unaokuita. Sasa kama Mungu anaita, kaa ukijua hata ibilisi pia anafanyaje? Anaita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja nilimshauri, lakini ni muda mrefu. Yeye alijiapia kwamba mimi kulingana na hali ya mahusiano niliyopitia, sifikiri tena kuoa. Huyo ndugu miaka ya nyuma tu. Nikamwambia hivi, wewe subiria hajakukuta. Yakikupata kwenye ndoa utaingia tu, yaani utaingia tu. Ikaenda hivyo hivyo. Siku hiyo ananiambia, mtumishi, nikiingia pale kwangu najisikia yani sasa akiingia akiangalia mazingira ya pale anaanza kupata tabu. Akiingia akiangalia pale chini ni pachafu, hawezi. Akiangalia juu kule anaona kuna buibui zimejaa kule. Akiangalia pembeni hivi vyombo vimejaa pale kibao. Yaani hana msaidizi. Akisema atafute nje huko mtu kumsaidia kufanya zile shughuli, hayupo. Anaowapata wamsaidie wanalipua lipua, manguo yanakubaa. Wanaomsaidia wengine wanamuibia. Anatoa hela, bana wewe nenda kanifanyia usafi pale kwangu. Mtu akiingia kule anapita na laptop. Haleluya. Sasa angalia mateso yanakuja. Kumbe huyu mtu wakati ule ni Mungu anafanyaje? Anamuita kwamba wakati wako huu wa kutafuta nani? Msaidizi. Huyu hata kama atakuwa haoshi vyombo, kuna means atafanya ya kuosha vyombo lazima. Haleluya. Okay, unisikie vizuri. Mungu anapokuita unakuja wakati wa shida. Yaani Mungu anaruhusu shida ikuingie ili usikie wito wake. Haleluya. Ibilisi pia anaweza akakutengenezea wito. Umekaa vizuri pale kwako na mke wako au na mume wako vizuri. Shetani anakuitia kwenye nini? Kwenye talaka, divorce. Panatokea varangati kubwa sana, hamuelewani kabisa. Yaani kubwa sana. Sasa kama hauko makini ukamuuliza Mungu, Mungu hapa nasikia kuitwa kwenye talaka. Kama Mungu hujamuuliza, unaweza ukachukua maamuzi ukafuata ule wito. Haleluya. Yaani hali yote ngumu inayokuja kwenye maisha yako, ujue inakuita. Kuna mahali unaitwa. Ukiona upo kazini pale, shida zimekuwa nyingi kwenye hiyo kazi, angalia zile shida zinakupeleka wapi. Alafu baada ya hapo omba kuhusu zile shida. Mungu, nasikia kama hapa, nasikia hapa kuacha kazi. Sawa, unaelekea wapi? Wakati mwingine Ibilisi anaweza akakujengea mazingira haya, Hayo ili uache kazi ukawe maskini uteseke. Wakati mwingine ni Mungu kumbe anakujengea mazingira yale ya shida ili utoke. Wana wa Israeli walikaa pale Misri, wanakula, wanakunywa, lakini kumbe nchi yao ni wapi? Kanaani. Wale wasingetoka kama wasingekuwa na hali ngumu. Hata mimi nazungumza hapa, nisingekuwa mtumishi wa Mungu pasipo hali ngumu. Nimeitwa mara ya kwanza vizuri tu, vizuri tu, hakuna shida, hamna tatizo. Bibi yangu miaka ya nyuma huko ananiambia utakuwa mtumishi wa Mungu. Anambia wewe hebu acha hizo habari zako hizo. Sasa kwa sababu bibi alikuwa ana nguvu za Mungu, basi akaniongoza sala ya toba, nikaamua kuokoka. Kuokoka ya nani? Ya bibi, sio ya kwangu, ya kwake. Miaka ya nyuma huko tisini na ngapi, 8 huko. Haleluya. Nikaja nikabatizwa 2000 na ngapi? 2002. Kwa sababu ya familia, sio yangu. Familia, baba, mama wameokoka, ni Wapentekoste wazuri, nami nikaamua kufanya vile kwa sababu yao, haitoki moyoni. Mama ananiambia 2009, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ile neno ambalo bibi yako alisema ni kweli. Tena kabisa akaniambia utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Acha habari zako wewe. Kwa nimeitwa vizuri tu, hakuna shida, hakuna mateso. Ule wito nikafanyaje? Nikaukataa. Kwa sababu gani? Nina mipango yangu mwenyewe ya kimaisha. Nimejipangia mwenyewe. Mimi nataka niwe nani katika hii dunia, nimejipangia mwenyewe. Lakini kumbe Mungu ana mpango wake juu yangu. Nikaja nikapita kwenye changamoto moja ngumu sana. Kaja kuumwa mpaka, yani unaumwa mpaka fahamu zinapotea. Nalala hapo chini hivi. Nimetoka Dar es Salaam na kuja huku Arusha. Mchungaji hapa na mama wamekuja hapo, wananipokea pale stendi. Hoi! Chukua mtu direct Mount Meru. Naelewa? Nini? Huyu kaambiwa aache, kaambiwa aje kwenye wito, hataki. Niko zangu kule, nafanya kazi zangu vizuri, naingiza hela yangu vizuri, maisha ndio haya, ndio nishayapatia, niko vizuri. Unaniambia kuhusu habari ya kuja kwa mtumishi wa Mungu. Na kabisa ukiangalia katika utumishi wa Mungu huku hustle ni kubwa sana. Kumfanya mpaka mtu amshike Mungu sio kitu kidogo. Yaani nyinyi wenyewe mmekuja hapa, kuna nguvu kubwa sana sisi tumeitumia ya maombi, ukafunguliwa ndio ukaingia hapa. Yaani usije ukaona kama eti hapo umeingia tu mwenyewe umeamua hivi. Kuna watu tumekaa huku tukaomba sana. Leo hii ukapata nafasi ya kuja mahali hapa. Sasa fikiria, unatoka kwenye kushughulikia maisha yako, sasa unaingia kwenye kushughulikia maisha ya watu, alafu anayekulipa nani? Ni Mungu. Na ukisikia Mungu anakulipa jua wapi? Ni mbinguni huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimekuja hapa niko hoi sana. Siku nimelala ndio sikio nikawa nimepotea kabisa katika ulimwengu wa roho, katika ndoto. Akaja malaika akaniambia, we kazi kushinda, we kazi si hauwezi, basi rudi, rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Yaani maana yake hapo ndio kufa. Rudi nyumbani. Akanishika mkono akaniambia, okay, twende, we kazi huwezi, imesha kushinda, turudi, turudi nyumbani. Nikamwambiaje, naomba unipe nafasi hii moja ya mwisho, hii sitochezea tena, nipe tu hii moja ya mwisho, lakini ili niwe na uhakika kama kweli wewe ni malaika wa Mungu, unionyeshe mbingu ikoje, iko wapi. Na kweli na mbingu kabisa nikaiona ile pale kabisa. Baada ya hapo nikashtuka usingizini, nikapiga ngumi ukuta, mkono kama umetenguka. Haleluya. Kuanzia pale mpaka leo hii nimekuwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Angalia, wakati ulikuja wa kuitwa wa Mungu, nilivyokataa ule wakati, matokeo yake ni nini? Ni kufa, ni kuondoka. Wewe kazi umeshindwa, ondoka. Ndivyo ilivyo Mungu anapokuita alafu ukakataa, eneo ambalo amekuitia lile eneo linakufa. Maisha yako yanaweza yakapotea hivi kabisa ukiyaona. Wito wa shetani ukija, unaweza ukauondoa kwa maombi, kwa sala, kwa watumishi wa Mungu. Lakini Mungu mwenyewe akikuita, ukimbii. Na ukisema ukimbie, umepoteza maisha. Mimi nazungumza hapa, haikuwa ndoto yangu, haikuwa mipango yangu mimi leo hii kuwa hapa mbele.
Na sikuwahi kufikiria, uliza hao mchungaji huyu pastor atakwambia. Sikuwahi kabisa kufikiria, lakini wakati wa Bwana umefika wa kuitwa, nilivyokataa mara tatu, ya tatu ndio ilikuwa ni ya kufa. Kwa kuna wakati pia angalia mazingira ambayo unapitia magumu. Unaitwa wapi? Sometime ni Mungu anakuita. Njoo. Njoo mtumikie Mungu, utaki. Au njoo kwenye ndoa huku, njoo au kaolewe au kaoe, utaki. Mimi bado nipo kwanza. Unaitwa wewe, acha hii ajira unayofanya, nenda kajiajiri, utaki. Mungu ataua ile ajira, atakuondoa na wewe. Wakati mwingine hauitwi kwenye kujiajiri, unaitwa kwenye kuajiri. Umeajiriwa imekataa, umejiajiri mwenyewe imekataa. Kumbe ni Mungu sana anakuita uende kwenye kuajiri sasa, kwamba muda wako wa kuajiriwa, kujiajiri umeisha. Ni muda wa kuanza kuajiri. Yaani wewe usimame uinue watu wengine huko. Hapana, mimi hapa hapa tu. Kile ambacho nakifanya kitakufa chote. Haleluya. Hali ngumu ya maisha inapokuja, usitazame kwa hali ngumu hivi. Tazama nini pale kinakuita. Unaongozwa wapi? Hali ngumu ya kiafya inapokuja, kuna ndugu mmoja alikuwa ana shida ya sukari, ana shida ya presha, ana shida ya macho. Alikuwa ni mlevi mzuri sana, mnywa bia, mnywa keivanti mzuri sana. Tukaombea magonjwa yote ambayo alikuwa nayo ya presha, sijui ya damu kuchafuka, ya macho, yote yakaisha. Ikabaki hii moja, sukari. Ombea na kuombea haitoki. Omba na kuomba haitoki. Omba, kemea, imekataa. Nikamwambia mama, hebu tumuulize Mungu, isije kaa hii sukari ni Mungu ameweka, hatujui. Hebu tumuulize Mungu. Basi tukaamua kuomba. Tukamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini hiki? Mbona hapo umemponya? Umemuondoa kwenye mauti, kwenye kifo, pressure yake imekaa vizuri. Kwa nini hii haitoki? Akasema hivi, nikiondoa hii atarudi nyuma. Atarudi kwenye bia zake. Atarudia ulevi wake. Kwa hiyo hii nimeweka ili asirudi. Kwa hiyo hiyo iacheni. Hiyo ni ya kwangu, hiyo sukari ni ya kwangu. Sababu nikiondoa tu huu wito ambao nimemwitia hata ufanya tena atarudi. Kwa hiyo hii acheni ya kwangu hiyo. Sasa hebu niambie, hebu vaa viatu vyangu, mtumishi wa Mungu, huyo mtu unamwambiaje? Alafu ni mchanga kiroho, unamwambiaje? Haleluya. Sasa ndio ile sasa inabidi ufunike, unachukua koti unafunika. Mungu na akuonekanie umeondoka. Haleluya. Yaani Bwana asifiwe sana. Sasa uweze endelea kufanyaje? Kuomba tena. Mungu amesema huyu mtu nikiona hii amerudi. Kwa kumsaidia muache na sukari yake vile vile. Kwa nikampa tu nini therapy kwamba kula hivi, kula hivi, kula hivi ili sukari isikusumbue. Lakini najua kabisa ile haitoki, anakufa nayo. Kwa nini? Huyu mtu kuna kawito ambao mimi sijui, Mungu ndo anayejua, amekakataa. Sasa mimi ni mwanadamu kama tu wewe, sawa? Na kuona katika mwili hivi, mimi sijui ya ndani yako. Lakini Mungu anajua. Anaambia huyu jamaa huyu atarudi. Atarudi, kwa hiyo iache. Sasa kuna watu wengine Mungu anaweza akawa ametia masikini kwenye maisha yako, hayatoki. Kwa sababu gani? Anaona huyu mtu sasa akishika hela atatukana mume wake au atatukana mke wake. Mke wake atakuwa na hali ngumu sana akiwa na hela. Mume wake atakuwa na hali ngumu sana. Sasa ili kuweka amani katika hii ndoa, bonge masikini. Sasa hii hata mtumishi gani ya kuombea haitoki. Hata nabii gani ya kuombea haitoki. Hata watu wafunge haitoki. Ni wewe kumuuliza Mungu, mbona hii tatizo hili nimeliombea sana, mbona halitoki? Mungu akwambie, Bwana ni hivi, sikiliza. Ukweli hii ya kwangu. Umuulize kwa nini nimekuona wewe, hii nikiondoa utakuja utaishi maisha haya. Sasa uanze kujifunza ile kusudi, hiyo shida inaondoka. Kwa hiyo hata yule mwenye sukari akijua kwamba kumbe Mungu hii ameweka kwa sababu ameona nitarudi nyuma, akiongea vizuri na Mungu akaingia katika utumishi, anafanyaje? Abarikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anapokuita pia anaweka na ulinzi wake.
Kuna watu kwenye familia ugomvi hauishi. Ni Mungu ameweka. Kuna ambao kabisa ugomvi hauishi. Anajua hawa watu wakipatana tu wameenda kuzimu. Kwa hiyo ili wasije wakaenda kuzimu watie ugomvi. Naelewa jamani? Okay. Kuna ile kwenye Mwanzo ile 1:6 pale, baada ya Adam na Hawa kuzaa sana, wakina Nuhu wakaja pale wakaamua kujenga mji wao. Kumbuka Mungu ametoa agizo kwamba enendeni mkazae mkaongezeke, si ndio? Mkajaze nchi. Hawa eti wamechukuana, wamekaa sehemu moja, eti wanapendana sana, wanajenga mnara wa Babeli, yani nyumba ambayo ni ya ghorofa kwenda hewani ili wasitawanyike. Mungu alifanyaje? Aliamua kuwachafulia lugha. Ndio Kiingereza kikaanzia hapo, Kiswahili, Kichaga, Kimasai, Kizigua, Kimeru vikaanzia hapo. Haleluya. Sasa kuna baadhi ya shida zikija kwako, umeombea ya kwanza imekataa, ya pili nani ameweka hiyo shida? Nani? Haleluya. Hii hebu hii niongee hasa na wakina baba. Ukiona labda umeshika hela alafu unajisikia mamlaka, hiyo hela inapotea. Yaani itapotea sekunde itapotea. Yaani ukijiona labda umeshika mali alafu ukajisikia mamlaka, authority, hiyo hela ikaje na hutaka ushike hela. Kwa akina mama, ukijiona umeshika mali alafu unapoteza unyenyekevu, hutakaa ushike mali wewe. Hutakaa ushike mali. Hutakaa ushike mali mpaka unaenda kaburini. Kwa sehemu ya kurekebisha, unapoona umeshika mali yoyote, unatakiwa ujisikie kuinua wengine, yaani ujisikie kusaidia. Ukiona mama umeshika mali, ujisikie kwamba ndio kama mume wako ndio yuko chini, ndio umfanye ainuke. Ndio mimi najua haya mambo. Familia hizi kuna wakati Mungu familia haibariki kwa sababu ya mtu huyu mmoja tu anakukosa. Mmoja tu. Wakati mwingine si baba, si mama, mtoto tu. Mungu amekusudia abariki familia nzima, lakini kuna mtoto mmoja hapo ni jeuri. Na huyo mtoto yeye ndio lango la kufanikiwa. Kwa najua nikiinua huyu familia, huyu na huyu mtoto naye atakuwa ni sehemu mojawapo ya nini? Ile baraka. Na akiwa sehemu hiyo ataumiza hao wengine wote. Kwa hiyo Mungu anazuia baraka kwa familia nzima kwa mtu huyu mmoja. Ndio maana tunapoombea familia kuna engo tunajua kwamba familia hizi ziombewe katika engo ipi. Nikamwambia juzi ukilopita mje na nini na udongo, kwamba familia tuweke roho kwenye ile ardhi pale, ili ile roho ikiingia ndani ya ile familia, kama kuna uchafu wowote, kama kuna pando lolote la shetani litoke, liondoke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue umeitwa wapi. Mimi sijui wewe, lakini mimi kwangu mimi sipendi shida. Sipendi shida. Sijui wewe. Kuna ambaye anapenda shida hapa? Sasa kwa nini shida bado zipo? Haziishi. Yaani ifike mahali mtu ujiulize, wewe upendi shida, upendi mateso, upendi mahangaiko. Sasa kwa nini bado yapo? Kila siku unajitahidi, lakini mbona bado vipo? Kuna tatizo gani? Shida ni nini? Hakuna mtu ambaye anapenda kuaibika, si ndio? Hakuna mtu ambaye anapenda kuaibishwa, hamna. Hakuna anayependa aibu, hakuna. Hakuna anayependa kulala njaa, hayupo. Hakuna anayependa kuumwa, hayupo. Lakini mbona magonjwa bado yapo? Mbona hizi shida bado zipo? Kuna kawito hapo katikati kanasumbua watu. Muda mwingine wewe huna shida. Kuna Yona yuko katikati hapo, kaitwa kaambiwa aende Ninawi. Akaingia kwenye msafara wako. Sasa atawatesa, mtaimba nyimbo zote. Utaimba reggae, utaimba R&B, mwisho siku utaimba zote bongo flavor, utaimba na kwaya. Utaona haitoshi, sasa utaanza kuimba kikwenu. Kama ni Mzigua, utaanza kuimba Kizigua.
Utaimba nyimbo zote haitoki. Kwa nini? Kuna kawito hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tumalizie, nisomee Mathayo 22, 22, somee mstari ule wa pili. Pata muda, inafikiri wewe utasoma yote. Mathayo 22 anasema
Wako kilio na kulia.
sura 14 malizia, kwa maana
Maana waitwao ni wengi, bali wateule.
wateule wachache. Bwana asifiwe sana. Huu ni mfano ambao Yesu aliutoa kwamba kuna watu ambao wamealikwa kwa ajili ya shughuli, walioalikwa wakakataa. Akasema hivi, nenda barabarani, tafuta ambao wako barabarani, ambao wako tayari waje waingie katika ile karamu. Walivyoingia, kuna mmoja hakuvaa vazi la harusi sawa na wenzake. Ambacho kilitokea, yule ambaye hakuwa na vazi moja, Yesu alimtoa. Alafu akamalizia, kwa maana walioitwa ni wengi, wateule ni chache. Maana yake tunaweza tukaitwa wengi, lakini watakaoteuliwa na Mungu watakuwa chache. Unaweza ukaitwa katika ndoa, lakini usiwe na uteule katika ndoa. Unaweza ukaitwa katika fedha, ukaja wito wa kiuchumi, lakini wenye uchumi wakawa ni wachache. Narudia tena. Unaweza ukaitwa kwenye mafanikio, lakini chunguza waliofanikiwa wachache. Unaweza ukaja wito wa watu kuwa matajiri wa kifedha, wa mali, wa kila kitu, lakini wanaofanikiwa wachache. Tatizo ni nini? Vazi. Vazi. Watumishi wa Mungu wanaweza wakaitwa wengi, lakini watakaokuwa watumishi wachache. Shida nini? Vazi. Kwa hiyo hata Mungu anavyoita watu kubarikiwa, wanaitwa wengi sana, lakini wangapi wanabarikiwa? Wachache. Kwa nini? Vazi. Katika ulimwengu wa roho, vazi linamaanisha nini? Tabia. Hawa ambao waliamua kupokea wito, wakaingia kule harusini, walichukua tabia ile ya Yesu wakaivaa. Yule mmoja yeye aliingia, lakini tabia ya Yesu akaikataa, ndio akamtoa. Nisikilize vizuri hapa utanielewa. Wito unapokuja, sehemu ya kwanza ambayo huwa unakaa katikati, tunaita neutral, katikati. Sawa sawa. Shida sio kukaa katikati. Katikati unakaa kwa muda gani? Naelewa vizuri eh? Mungu anapokuita katika eneo lolote la kufanikiwa, cha kwanza utakuwa neutral. Utashika huku na huku. Sawa sawa. Kwa mfano, labda Mungu amekuita huduma ya Kristo, labda wewe ni Muislamu, ukamwelewa Mungu vizuri, utajikuta umeshika Ukristo na Uislamu hivi. So hiyo haina tatizo. Unakaa hapo hivi kwa muda gani? Ndio shida. Naelewa vizuri eh? Nisikize vizuri. Umeitwa kwenye kufanya biashara, ulikuwa umeajiriwa. Sehemu ya kwanza ambayo utakaa, utafanya ajira kidogo na biashara kidogo, neutral katikati. Kwa hiyo katika maisha, sehemu ambayo unapaswa kuchunga pale kwenye kubalance pale katikati pale, usikae. Yaani, na kwa nini Mungu anaruhusu hiyo? Ni ili wewe uweze kumjua Mungu vizuri. Kwa mfano, Mungu amemweka Adam na Hawa katika bustani ya Eden, si ndio? Akawawekea na ule mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Akawaambiaje? Chagueni kula huu. Miti yote mwaweza kula, lakini huu msile. Kawaweka wapi? Neutral. Anasema nimekuwekea uzima na mauti, ila mimi Mungu nakushauri chukua uzima upate kuishi. Kamweka wapi? Neutral, katikati. Sasa wewe ambacho unataka ufanye, ujue Msaada wako uko wapi? Sawa. Matunzo yako yako wapi? Faida zako ziko wapi? Ukiona labda faida zako zipo kushoto, nenda. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri. Watanzania wengi wapo katikati neutral. Watanzania wengi tunaishi neutral. Mpaka baadhi ya viongozi wetu wanaishi neutral. Panatokea jambo hawawezi kuamua. Sasa ile neutral inatesa mno, inakutesa sana. Alafu kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu changamoto au aina nyingine mpya ya kimaisha. Kwa sababu uko neutral, ukakuta umeharibu huku, umeharibu na huku, ukabaki mwenyewe, alafu maisha yakaenda chini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mwenye vazi maana yake tayari alikuwa na vazi lake lingine, lakini kuna la Yesu, hajui afanyeje. Kwa hiyo huyu atakiwa asaidiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulioitwa ni wengi, tulioteuliwa wachache. Mafanikio yana kanuni zake. Yaani haufanikiwi unapotaka wewe. Unafanikiwa kulingana na kile ambacho nakihitaji. Kwa mfano mimi sasa hivi labda nataka fedha, kuna elimu ya fedha, uende uisome. Tukikufundisha kuhusu habari ya fedha, usiwe mjuaji, nenda kafate vile vile ninavyokuambia. Kupona pia kuna kanuni zake. Nikikupa hizo kanuni kafate. Ukiweka ujuaji mwingine wendi, ndio ile neutral. Sasa inakuwaje hapa? Lakini hebu kidogo kidogo, ile kidogo, wakati ule wa wito unaisha, alafu mambo yanaharibika. Ndio huyu mmoja huyu ameitwa wengi, mavazi wenzake wote wasema kwa Yesu kuna ponya, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kufunguliwa, kuna mafanikio. Haya ya dunia ni ya kuacha tu. Akaenda huyu mmoja na mali kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hebu leo tuishie hapa, lakini Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Haya ambayo tunafundisha hapa narudia kila siku, yasiingie hapa yakatokea yakaenda huko, uende ukayafanyie kazi. Tunafundisha hapa kwenye ibada ni ili upate huu ufahamu wa kwenda kurekebisha maisha. Usikae neutral, usikae katikati. Nikisema neutral nafikiri mnaelewa eh? Nikisema neutral tunaelewa. Yaani neutral kuna waya fulani hivyo wa umeme ambao ule waya huwa haueleweki. Huwa ule waya huwa haueleweki, mara una umeme mara hauna. Kwa hiyo usikae neutral kwa Mungu. Ingia full kabisa. Ingia kabisa. Utaona Mungu akikuinua. Yaani usikae katikati. Anasema Yesu, hauwezi tumikia bwana wangapi? Tumikia Bwana mmoja. Natoaga mpaka nini hapa? Mifano ile ya ndoa. Umeshaamua kuoa, achana na mabinti wa mtaani, acha. Umeamua kuolewa, vibwana bwana vile vya zamani achana navyo vyote. Kibwana kimoja ambacho umekipata hicho hicho, tembea nacho hicho hicho. Sio umeolewa hapa, kapita kijana hapo yuko yeye tayari unaona ameugusa moyo. Amegusa moyo wapi wewe? Wewe una mume wako. Haleluya. Haleluya. Wewe una mke wako. Amegusa moyo. Wewe una mke wako, tulia. Haleluya. Hata ukianza kutumika bwana huyu na huyu, ndoa inapasuka katikati. Nasema katika ndoa mwenza wako huwa anatakiwa ashike nafasi ile ya kwanza. Yaani anashika Mungu kwanza, alafu ndio anafuata mwenza. Mwenza akiwa na Mungu, ukimshika Mungu umshika mwenza. Maana kama mwenza hana Mungu, muombee Mungu aingie ndani yake. Pale tayari mnakuwa na miungu miwili. Mwenza wako akiwa hana Mungu, wewe una Mungu, hiyo ni vita. Bwana asifiwe sana. Tuingie kwenye maombi. Maombi ya wito. Mungu akupe wito uliye mwema. Kama wito wako hujaufahamu, basi kuanzia siku ya leo Mungu akuwezeshe kuweza kupokea wito. Naomba usimame tu. Sema, Yesu, nakuomba unipe wito ulio mwema. Ee Yesu, nakuomba uniondolee Kwenye masikio yangu, kwenye fahamu zangu, kwa jina la Yesu nakataa wito wa mateso, wito wa mahangaiko, ninaukataa